Ukisubiri kusifiwa sawa, utachelewa sana.
Kabisa.
Utachelewa sana. Hizi sifa mimi kwanza kabla ya ku publish, I mean mbele ya like ya watu. Hizi sifa nimekuwa nikizipokea sana. Yaani live nikienda sehemu na kwenye katika nini, kwenye katika mitandao yangu ya kijamii.
Ushapokezwa comments kwa watu wengi. Yes.
Kwa hiyo confidently kabisa kwa duniani mimi nashika nafasi ya 5.
Okay.
Mtu ambaye, yani watu wenye macho mazuri duniani wa kwanza kabisa. Wa kwanza kabisa ni Ozil, sawa? Wa pili Shah Rukh Khan, sawa? Wa tatu ni my brother Shetta. My brother Shetta. Alafu wa nne ni naniliu Salman Khan, wa tano ndo mimi. Kwa duniani sasa hapo.
Ndio.
Umeona? Ila kwa Afrika ndo mara kwanza nilikuwa mimi wa kwanza, lakini nikashushwa na naniliu mheshimiwa Shetta, meya wa jiji Dar es Salaam.
Ukashushwa.
Kwa mimi ni wa pili.
Yeah, okay.
Ila kwa vijana kwa age yangu mimi ndo wa kwanza. Of course mimi ndo mwanaume mwenye macho mazuri Afrika. Hiyo ni ukweli kabisa. Yaani kasirika chukia, ila ndo ukweli.
Kwa hiyo Afrika umeshika nafasi ya ngapi?
Saizi nimeshushwa. Mara kwanza nilikuwa nafasi ya kwanza.
Umeshushwa.
Saizi ni namba 2.
Na kibongo bongo unakaa kwenye nafasi namba ngapi?
Kwa age yangu mimi nafasi ya kwanza.
Kibongo bongo hiyo.
Kwa age yangu.
Kwa umri wako, kwa age yako, watu ambao wanakufuatia kama hivyo.
Ila saizi si nafasi ya pili.
Okay, natamani kujua jina lako kamili ambalo liko katika cheti chako cha kuzaliwa.
Kwa wachekeshaji mimi ndo mchekeshaji mwenye jina zuri zaidi. Naitwa Good Luck Carlos.
Leo.
Wewe mwenyewe angalia mwenyewe hapo. Naitwa Good Luck Carlos. Sasa hapo ni jina baya hilo.
Jina zuri. Good Luck Carlos.
Yeah, okay.
Sasa ukiwa kina Amani, sijui kina Kipotosho, kina nani, hamna kitu. Hamna kitu.
Wewe ni mchekeshaji au ni mwimbaji?
Mimi ni sema ni vyote sasa. Una sanaa bwana. Ina vitu vingi sana. Ila asilimia karibu 80 ni mcheshi. Mcheshi. Lakini pia muziki nafanya, lakini muziki pia ambao naufanya na nimejaribu pia kufanya ni muziki ambao pia unahusu ucheshi, sio ule muziki serious ule wa kutafuta tuzo za Grammy, hizi za Grammy hapana. Wasanii wa Tanzania waendelee tu kujitafuta.
Okay. Jina la Mwanya lilitokea wapi? Hebu tuambie, maana ni jina ambalo mtu akiambiwa una mwanya mkubwa mtu anakasirika, lakini wewe ndio umejipa bwana. Naitwa Mr Mwanya.
Ndo identity unafikiri atakuwa anaitumia kabisa.
Okay, nilirejelea kwa wakubwa ambao wametangulia kwenye sanaa, nikaona mbona wanakuwa na jina la kimtandao, jina la kisanaa. Lakini pia niliona utata pia, Good Luck walikuwa ni wengi kwa wakati ule.
Yeah, okay.
Ukisema Good Luck, Good Luck gani? Sababu mara kwanza kabisa nilianza kutumia mtandao nilikuwa nimeandika hivyo Good Luck Carlos.
Okay.
Kwa hiyo kuna Good Luck Gosbet, Good Luck Jonathan, Good Luck. Walikuwa ni wengi Good Luck Tesha. Yaani ukiandika kwenye mtandao hapo Good Luck, ni Good Luck Mlukuki, Good Luck Mchele zinatokea.
Okay.
Kwa hiyo nikaanza kutafuta AKA. Kwenye kutafuta AKA pale nilifanya sana rafu yani. Majina yalikuwa ni mengi sana. Nikasema nijiite Macho, Mwanya nini? Mwanya nenyewe na KJ Mister au ikae sijui nini professor, ikae nini yani hivyo. Mwisho wa siku nikaona Mister, kwa sababu wakati ule pia nilikuwa na mwanga sana wa Mr Bean. Umeona Mr Beneficial, nikaona Mister mbona kama zinakaa. Kwa hiyo ikaja ikakaa vizuri Mr Mwanya, ndio nikaondoka na Mr Mwanya.
Okay, mapokezi yalikuwaje katika mashabiki zako kuhusiana na jina lako la Mr Mwanya?
Oh, kwanza ilikopo ni kitu kizuri, kilikopo kitu kizuri kwa sababu pia ilikopo wanatafuta pia engo ya kunitania. Kwa walivyokuwa wananitania afu mimi nimeichukua ndo nimeifanya kama ndo jina langu, akaona mtu tunaidili naye jamani, huyu kweli hasara aise. Yaani sisi tunategemea umie afu ndo anaiweka kama official. Kwa hiyo walipenda, walipokea na walinipongeza.
Tunatamani kufahamu tofauti ya uchekeshaji wako, ndoto yako ilikuwa nini? Kwa sababu kila mtoto anapozaliwa ana ndoto yake. Wewe ulikuwa ndoto ya nini? Yani ulikuwa na ndoto gani?
Mimi ndoto yangu mimi ilikuwa nije kwa waziri wa fedha. Waziri wa fedha kabisa, yani ni waziri wa fedha.
Unasema kweli?
Kwa sababu ndoto yangu ya kwanza kabisa nilikuwa nataka niwe boss. Yani mimi nilikuwa ukiniuliza kipindi niko darasa la kwanza, pili, la tatu hapo, unataka kuja kwa nani? Mimi nilikuwa nasema nataka tu nije kwa boss. Lakini siku moja mama ananiuliza, ananiambia nataka nije kwa boss, akaniambia hivi, hata tukikupa beseni, tukupe mboga za majani mafungu matatu, wewe tayari nini nini boss, una biashara yako na kampuni yako ya uuzaji nini? Uuzaji mboga za majani. Kwa serious boss kwenye engo ipi? Nikasema kumbe boss ina tafsiri hiyo. Okay sawa, mimi na shift kwenye waziri wa fedha.
Yes.
Waziri wa fedha nikaambia basi nihakikishe nafanya vizuri sana kwenye katika hesabu shule na nini na nini, ili nipite pite sasa kwenye uhasibu, benki clerk kama nini, maugavana, mwisho siku naweza nikaja nikaaminiwa nikapewa waziri wa fedha. Na uweza hadi sasa hivi na uweza.
Kwa hiyo ilikuwaje? Mbona hukuweza kutimiza?
Sasa okay, kwenye swala la elimu, mara baada ya kujaribu pia kwenye sanaa ya mtandaoni, yani nilikuwa nafanya sasa vitu viwili, na push elimu lakini pia na entertain. Naona kwenye ku entertain ikaongea zaidi. And then huku pia kukalegelege changamoto za shuleni, familia na nini. Mwisho siku nikaona kabisa okay, kumbe naweza nika play part kubwa huku, kwa sababu pia huku kulinilipa vizuri na niliweza kuona matokeo mapema kabisa. Kwa nikaamua nijipate huku.
Okay.
Ila waziri wa fedha sasa si muda na wakati wote.
Yeah, ni kabisa.
Hivi unaweza mtu kateuliwa?
Yeah, waziri, kuwa waziri of course unaweza ukateuliwa kama ukiwa ni mbunge unaweza ukateuliwa, lakini pia unaweza ukateuliwa kutokana na nini hata kama ukiwa sio mbunge.
Si ndio? Si ujue tu kusoma na kuandika, si ndio? Uwe Mtanzania, NIDA nayo.
Sasa lakini kwenye waziri lazima uwe kwamba inategemea na hiyo wizara ambayo unaenda kuanlia, unaenda kuifanyia.
Waziri wa fedha si muda wote.
Kama ni wizara ya fedha lazima uwe na specific zile qualifications zako za kimasomo ziwe ziko vizuri, sababu unakuwa umeajiriwa na serikali. Ndio maana unaona katika wizara nyingi hizi, wizara ya fedha, sijui wizara hizi, wizara nyeti hizi, wanakaa ni watu ambao professors, unakuta professor fulani tayari ana ile IQ na kile kitu ambacho amekisomea. Yeah.
Ama ile ambayo usipokuwa na makosa ya jinai, usipokuwa na tattoo unapewa waziri muda na wakati wote.
Kwa hivyo ndio maana hujajichora hata tu.
Nimejiandaa.
Umejiandaa.